Anne Waiguru, Chair Council of Governors, ambayo ametoka pande ya Kirinyaga. Sasa yeye ndiye ataendesha hiyo program kutoka hapo. Hebu mpigie makofi akikuja. Thank you.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency William Samoei Ruto, Your Excellency the Deputy President, Your Excellency Rigathi Gachagua, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, my colleague Excellence Governors for Bomet, Kajiado, and the host governor, Ole Ntutu, all members of Parliament and Senate, the clergy, na watu wote wa Narok. Hamjambo. Hamjambo tena. Pokeeni salamu kwanza kutoka watu wa Kirinyaga. Mumezipokea? Mimi sina mengi ya kusema. Nataka kuanza na kushukuru kwanza ndugu yangu Ole Ntutu kwa kunialika kuja kushirikiana na nyinyi leo katika maombi ya leo. Na nashukuru sana kwa sababu nimefurahi kurudi huku Narok na kuomba na kuimba Kimasai, hata ingawa bado sisi tunafanya ile practice, lakini tutaendelea tukijua tu. Mimi ningependa Mheshimiwa Rais kukuhakikishia ya kwamba sisi kama baraza la magavana tunakushikilia vilivyo. Najua tulikuwa na mikutano wiki hii, hatukutimiza kabisa vile tulikuwa tunatarajia, lakini tunajua katika hii wiki inakuja tuendelea kujadiliana na tutakuja pamoja national government na county government ili tuweze kupeleka Kenya mbele na kushikilia serikali yako. Mheshimiwa Rais, siwezi kutoka kule Kirinyaga nifike mpaka hapa nisikie kumegawanywa vitu nikose kuomba kitu kidogo tu, kwa sababu tunasema kikwetu, ukienda kwa jirani ukute wamechinja, hauwezi kosa kupatiwa kitu kidogo tu, hata kama ni zile maini ama ni matumbo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, nilikuwa naongea na ndugu yangu nikamwambia ya kwamba kulikuwa na mipango kule Kirinyaga ya maendeleo, na nikushukuru sana Your Excellency for the industrial park umetupatia. Vile ungejua ni hiyo land yenye tumetumia ilikuwa imepangiwa kutengeneza airport, lakini wakafanya utafiti wakaona hapo kiasi ya ardhi haitoshi, na pia vile kumetengenezwa ndege haziwezi kuja huko zile walikuwa wanataka. Nimeongea na ndugu yangu hapa Gavana Ole Ntutu, na pale tulikuwa tunakungojea, akaniambia hapa tunataka kuomba tupate airstrip. Nikamwambia wacha nikuibie siri, na nataka kumuibia siri na nikuibie Your Excellency the President, kwa sababu kuna watu ambao maybe hawakukuambia. Siku ile walikuwa wamepanga hizo pesa kufanya airport ya Kirinyaga, walikuwa wameshaweka pesa kando. Kwa hivyo mimi ningeombea watu wa Narok kwa hisani yako, kama ungependa hizo pesa, kwa sababu mimi umetupatia industrial park, umetutafutia pesa kule Korea, tunashukuru. Hizo pesa ambazo zilikuwa zimewekewa hapo Kirinyaga, hapo tunaweka industrial park, unaweza saidia ndugu yangu Ole Ntutu umtengenezee airport hapa, halafu watu wa Narok wakuwe na category B, na sisi ambao tunapenda sana kukuja eneo za Mara na tourism, Tutaweza kupanda ndege. Wewe unajua Mheshimiwa Rais, mimi nakuwa na uoga hizi ndege ndogo ndogo sana. Kwa hivyo kuna wengi watakuwa wakitumia na najua watasaidika. Nikimalizia upande wa siasa, Mheshimiwa Rais, nirudie vile nilisema nikiwa kule Kirinyaga. Usibabaishwe and do not allow yourself to be distracted. Usikubali kupotoshwa. Kazi ambayo umepewa na wananchi wa Kenya ni kazi kubwa sana kwa sababu ya zile shida ambazo tumejipata kama watu wa Kenya. Uchumi kuinua ni kazi ngumu. Sisi wote watu wa Kenya kutoka eneo za magharibi na kusini tunakuangalia wewe. Kwa hivyo vile Ndindi Nyoro amesema na pia ndugu yangu Ichung'wah, sisi tukubali tuwawachie hao wang'ang'ane na hao watu wa maandamano. Na wewe sisi tukuwe tunakushikilia huku nyuma, uendelee kupeleka nchi yetu mbele. Unga tumeona ya kwamba imeanza kushuka, fertilizer najua umetumana huku Narok, North Rift na mahali pote ambapo wanaenda kuuza mahindi season hii. Sisi kule Kirinyaga tunangojea mchele wetu utolewe kule kwa store, na pia wafugaji wana mahitaji mengi sana ambayo kila siku tunaongelea. Kwa hivyo sisi tunakuomba kama President of the Republic of Kenya, don't allow yourself to be distracted by people who are only looking for cheap relevance. Usikubali, Mheshimiwa Rais. Kwa haya mumekubaliana na mimi, asikubali kukuwa distracted. Kwa hayo mengi na machache, ningependa kumkaribisha His Excellency Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi aje awazungumzie. Asanteni.